Kuna uhusiano wowote kati ya kupanda kwenye mti na kutafuta mtandao
Uhusiano wa kupanda kwenye mti na kutafuta
au juu ya bati?
uhusiano unaweza ukawepo.
Ambao ni upi? Ambao ni upi?
Uhusiano unaweza ukawepo.
Sababu unaweza kukuta mtu yuko ndani haishiki, akitoka tu nje au akipanda juu ya mti au juu ya bati inashika.
Uhusiano upo kitaalamu zaidi.
Inakaaje hapo kitaalamu kwa sekunde chache?
Kwa sekunde chache, maana hiyo kitu kishakuwa cha kitaalamu mtatumia muda mrefu sana.
Okay, basi kwa kifupi sana.
Kwa mfano ukizungumzia kwa mfano mtu sometime akiwa ndani. Sana sana hiyo sehemu hiyo ndio ninayozungumzia, watu wengi wanaotafuta hiyo. Mtu anakuambia nikitoka nje ndo napata mtandao.
Mm.
Kwanza hilo eneo paka kwa upande wa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Hilo eneo lazima, hilo tunazungumzia totally, yani kwamba hilo halina mawasiliano, yani mawasiliano yake bado ni hafifu.
Okay.
Kwa hiyo kwamba kitendo cha mtu kutoka nje inamaanisha yeye anapokea, kitendo cha kutoka nje inamaanisha anapokea mawimbi kutoka kwenye mnara, kutoka kwenye mnara utakuwa utakuta ulio jirani, lakini sio wa pale. Kwamba hilo total hilo eneo ni kwamba yeye anapata, lakini anaforce kupata, yani anaforce kupata mawasiliano pasipo kwamba yani ilikuwa ni ngumu kupata.
Sawa sawa.
Na ndio maana yani anaforce kwa sababu hilo eneo pako ukiona paka unaona inakuja imekuja, inamaanisha ndo hayo maeneo kazi ya mfuko wa mawasiliano tunayajumuisha kwamba eneo fulani linatakiwa liwe na mnara.
Ana force. Na nyie mnajuaje?
Sisi tunajua kwa kufika. Tuna kwa mfano kama hivyo.
Mkisikia watu wanalalamika.
Kwa mfano kama hapo hiyo malalamishi hapo mtu anapotoa analalamika,
Ah, anatoa
Ndio mnaanza kutafuta.
alafu tunafika kabisa.
malalamiko.
Yaani
Mm.
Okay, sawa.
tunafika kabisa eneo, tunaenda kabisa kujiridhisha, kuangalia kiasi kwamba tunaangalia coverage yote.
Sawa.
Sawa sawa.